Hapa ni kitongoji cha Sokoine kilichopo kijiji cha Inalo, kata ya Lugulu, wilaya ya Itilima, mkoani Simiyu, ambapo pametokea madhara ya mvua na kusababisha baadhi ya nyumba kubomoka. Baadhi ya waathirika wa mvua hizi wanaelezea athari walizopata.
Maji yameingia ndani, yamesomba mahindi yote yameenda, vyombo vimeenda, yani tunahangaika sana. Tunaomba serikali tuangalie barabara ili la Ushashini.
Baadaye maji yakaanza kuingia ndani. Mle ndani walikuwa wamelala watu watatu, bibi na wajukuu wake wawili. Nikaenda kuwaamsha wakaamka. Walivyoamka maji yalikuwa ndani. Yalikuwepo mahindi, yalikuwepo mengine chini, mengine kwenye magunia. Ambayo yalikuwa yamekuchuliwa yalikuwepo kwenye magunia, ambayo hayajakuchuliwa yalikuwepo chini. Mengine yakaenda yakakumbwa na maji baada ya nyumba kuanguka.
Baadhi ya viongozi wa vijiji na kata wanaelezea hali ilivyo ya maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo.
Kwa hiyo yameharibika nyanga nyanga. Kwa hiyo na ile miji ambayo imeharibika, yani kuna miji mingine imeanguka chini kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hali hiyo basi niombe tu kwamba serikali ichukue jukumu la kuweza kutusaidia.
Idadi ya magunia 68 ambayo yameathirika yalikuwa ndani, nyumba zimeanguka. Halafu pia kuna kuku wamesombwa na maji. Tumeona hapa mifugo, kondoo wamekufa, na wananchi hawana uhakika wa maisha yao kwa sababu hawana nyumba za kuishi na kulala.
Uongozi wa wilaya ya Itilima unafika katika baadhi ya vijiji kushuhudia hali ilivyo na kutoa maagizo kwa waathirika hao.
Mpaka sasa tuna kaya 34 ambazo zimeathirika na hizo kaya 16 ambazo zimekosa kabisa makazi, lakini kuna kaya 4 ambazo ziko Inalo zimekosa pia, watu hawana makazi kabisa. Kwa hiyo kama serikali tuwatenga maeneo ya ghala ambayo iko Isakang'wale na ofisi ya kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji, watu hawa ambao hawana makazi moja kwa moja waende wahamie kule.